Question is going to become very important.
Swali hili linaenda kuwa muhimu sana.
Jesus, imposter or Messiah?
Yesu, je, ni mzushi au ni masihi?
It's a very important question because this Jesus lays claims to some astounding things.
Ni swali la muhimu sana kwa sababu Yesu huyu anatoa madai makubwa sana. Kwa mfano, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
He says, for example, I am the way, the truth, and the life. How many come to the Father?
Na wangapi wajao kwa Baba?
No one comes to the Father except by me.
Hamna yeyote ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu.
That's what he says.
Hivyo ndivyo anavyosema.
And today, this Jesus is being marginalized, and the critics, and especially what they call the New Reformation movement, is disseminating the Bible and ripping the heart out of the messianic side of the Bible.
Na siku hizi Yesu huyu anatengwa na hawa wakosoaji, hasahasa hawa wakosoaji wanaoitwa wana matengenezo wapya, wanaitangua Biblia na kumwondoa Masihi kutoka katika unabii wa Biblia.
Jesus must, if we want to have world unity of religions, become one on a level with all the others.
Yesu Kristo lazima, ikiwa tutataka kuwa na dini moja, lazima awekwe katika kiwango kimoja na wengine wote.
Isn't that right? He cannot stand out above anyone else.
Hawezi simama juu ya wengine, lazima ashushwe chini katika kiwango cha wengine.
He has to come down to the level of all the others. But if this Jesus Christ is the Messiah of God and is God, well then we are going to come up to an important.
Lakini ikiwa Yesu huyu ni Mungu na ni Mungu, basi tunapata tatizo hapa hapa.
So let's have a look what the Bible says, because I don't want to influence you.
Kwa hivyo tuangalie kitu ambacho Biblia inasema, na hivyo sitaki tu kukudanganya na mambo.
Jesus, imposter or Messiah.
Je, Yesu ni Masihi au mzushu?
Jesus says in John 6 verse 38, for I came down from heaven.
Yesu anasema katika Yohana 6:38 kwamba nilishuka kutoka mbinguni.
Well, that's not everyone who can say that, right?
Hilo sio jambo ambayo kila mtu analosema, sio jambo la kawaida, siwezi sema hivyo.
That's not something usual. I can't say that. So either this is presumption or it is truth.
Kwa hivyo hii inaweza kuwa ni dhana tu au ni kweli. Kitabu Evidence That Demands a Verdict na Josh McDowell anasema kwamba wabishi wengi wamesema kwamba unabii huu, yani unabii kuhusu Masihi na ule wa Masihi, ziliweza kutokea tu kiajali na Yesu kulingana na sayansi ya uwezekano, ili binadamu mmoja aweze kutimiza mambo haya, yani unabii 8 kati ya hizi, hata ile ya kusulubishwa ni 1 kati ya 10 juu ya 17.
Evidence That Demands a Verdict, a book by Josh McDowell. He says some skeptics have suggested that these prophecies, the prophecies about Jesus and the messianic prophecies, were accidentally or coincidentally fulfilled by Jesus. According to the science of probability, the chance of any one human being up until recent present fulfilling a selection of just 8 of these prophecies, including the one on the crucifixion, is 1 in 10 to the power of 17. And here we are considering only 8 prophecies.
Na hapa tunazungumzia tu unabii 8, na je tukizungumzia unabii 48,
What if we were to consider 48 prophecies? The chance would then become virtually zero at 1 to the power times 10 to the power of 157.
kiwango kinakuwa kidogo sana, yani 1 juu ya 10 157.
And you must remember that the number of particles, as defined by science, in the entire universe is only 10 to the power of 80.
Yani kumbuka kwamba chembechembe zote duniani, jinsi ambavyo sayansi inavyosema, ni 10 juu ya 18.
So this is the number of particles in billions upon billions upon billions ad infinitum universes.
Kwa hivyo hii ni chembechembe mabilioni na mabilioni na nyingi mno.
Wow. What about all 61 prophecies?
Na je, unabii 61?
I believe there were more than 61 prophecies.
Na naamini zilikuwa nyingi kuliko hizo, na kila moja iliweza kutimizwa na Yesu Kristo.
And every single one of them is fulfilled by Jesus Christ. Numbers 24:17 says, there shall come a star out of Jacob.
Hesabu 24:17 inasema kutatokea na nyota kutoka Yakobo, ataweza kutanguliwa na mjumbe.
He would be preceded by a messenger. Let's going to run through a few of them. I'm not going to even make a big deal out of this.
Tutapitia haraka haraka baadhi ya unabii huu, na nataka kuzungumzia tu nabii mmoja jioni ya leo.
I want to come to a particular prophecy tonight. So we'll briefly run through some of these ancient prophecies.
Tutapitia tu kwa haraka nabii hizi za zamani.
Isaiah 40 verse 3, the voice of him who cries in the wilderness, prepare ye the way of the Lord, make straight in the desert a highway for our God.
Isaya 43 nasema, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni katika jangwa njia yake kuu.
So the Bible predicts that he will be preceded, the Messiah, by a messenger.
Kwa hivyo anasema kwamba Biblia ilitabiri kwamba atatanguliwa na mjumbe. Katika siku hiyo Yohana Mbatizaji akaja akihubiri katika jangwa la Yudea akisema kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia.
In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea and saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Matthew 3, verses 1 to 3.
Mathayo 3:1-3. Kwa hivyo alikuwa anahubiri ujumbe ule ule ambao Masihi aliweza kutabiriwa.
So he was preaching this very message predicted by the Messiah.
Yohana 8:36 inasema, ikiwa mwana atawatia huru, basi mtakuwa huru kweli kweli.
In John chapter 8, verse 36, it says, if the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed.
Kwa hivyo ni unabii wa maana sana.
It's a very important prophecy.
Kwa hivyo kulingana na Yesu na maneno ya Yesu, uhuru huja kupitia Kristo na sio mtu yeyote yule, kwa sababu anasema hakuna yeyote ajaye kwa Baba ila kupitia kwangu.
So according to the statement by Jesus, freedom comes through Christ and through no one else, because he says no one comes to the Father except by me.
Yesu Wayahudi wakajibu wakasema, sisi ni wazao wa Abrahamu na hatujakuwa katika utumwa wa mtu yeyote.
The Jews answered, we are Abraham's seed and were never in bondage to any man. How sayest thou that we will be made free?
Je, tutatiwaje huru?
He was talking of freedom from bondage, freedom from sin.
Alikuwa anazungumzia uhuru kutoka katika dhambi.
My kingdom is not of this world.
Ufalme wangu si wa dunia hii, Yohana 18:36.
John 18 verse 36. I mean, these are astounding claims.
Ni mambo makubwa sana haya. Kuzaliwa kwake kwa miujiza.
The miraculous birth, behold, a virgin shall conceive and bear a son and shall call his name Emmanuel, God with us.
Tazama, bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, naye atamuita jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Sio mtu yeyote, yani huyu ni Mungu pamoja nasi.
Not just anyone, God with us.
Utasema kwamba hakuitwa Emanueli, aliitwa Yesu.
You'll say he wasn't called Emmanuel, he was called Jesus. Well, you see, in ancient times, the name referred to something.
Kumbuka kwamba katika siku za zamani jina lilikuwa linamaanisha jambo fulani, ilikuwa na maana, haikuwa jina tu la kawaida, ilikuwa na maana.
It had a meaning. It wasn't just an objective name. It had meaning.
Kwa hivyo jina Emanueli inamaanisha Mungu pamoja nasi, yaani Yoshua, ambayo inatafsiriwa katika Kigiriki kama Yesu, inamaanisha Yahwe aliye Mwokozi, yaani Mungu Mwokozi.
So Emmanuel means God with us. Joshua, which is translated in the Greek as Jesus, means Yahweh the Savior. God the Savior.
Na Yesu aliweza kusema kwamba yeye ni Mungu, kwa hivyo yeye halingani na mtu yeyote katika mfumo wote wa dini.
And Jesus laid claim to being God. Therefore, he's not on a par with anyone in any religious system.
Isaya 7:14.
That's Isaiah chapter 7, verse 14.
Naye malaika akamwambia, utapata mwana na utamwita jina lake Yesu, ikimaanisha kwamba Imanueli, yaani Yahwe aliye Mwokozi, yupo hapa, yaani ikisema Mungu pamoja nasi.
And the angel said to her, you will be with child and give birth to a son, and you shall give him the name Jesus, which is exactly the same as Emmanuel. Yahweh, the Savior, is here. In other words, God with us.
Luka 1:28-31.
Luke 1, 28, 31.
Na katika Agano la Kale inasema kwamba Bethlehem, Bethlehem, kutoka kwako wewe atakuja kwangu yeye aliye mtawala katika Israeli.
And then the Old Testament says, Bethlehem, Bethlehem, out of thee shall he come forth unto me that is to be ruler in Israel.
Mika 5:2.
Micah 5 verse 2.
Na katika Israeli, Bethlehemu hii, yani Bethlehemu Efratha, ambayo inamaanisha mkate wa uzima, kwamba mkate wa uzima utashuka kutoka Bethlehemu.
And this particular Bethlehem, Bethlehem, Bethlehem Ephrathah, which means the bread basket, the bread of life would come down and be born in Bethlehem. And of course, we know that that was also fulfilled.
Tunajua kwamba hii iliweza kutimizwa kwamba Yesu alizaliwa katika Bethlehemu ya Yudea wakati wa Herode, na kwamba akapewa jina Joshua, Yahwe aliye Mwokozi.
Jesus was born in Bethlehem of Judea in the time of Herod, and he was given the name Joshua Yahweh the Savior.
Yesu akasema, Bwana amenitia mafuta kuhubiri habari njema kwa wanyonge.
Jesus said, the Lord has anointed me to preach good tidings unto the meek. But this is an Old Testament prophecy as well.
Hii ilikuwa ni ujumbe wa Agano la Zamani.
Thou must proclaim liberty to the captives and the opening of the prison to them that are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord, to comfort them that mourn.
Kuwafunga hao waliovunjika moyo, kutangaza uhuru kwa wafungwa, kufungua milango ya magereza na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kuwatuliza hao waliao.
Isaiah 61, 1 and 2. So there's a prophecy that's fulfilled.
Isaya 61:2.
Luke 4, 18
Luka 4:18 na 19 inatuambia kwamba hayo mambo yaliweza kutimizwa katika Yesu.
and 19 tell us that that is exactly what Jesus claimed for himself. Isaiah proclaims that the Messiah would work miracles.
Isaya anasema kwamba Masihi atafanya miujiza na walio vipofu wataona tena, na viziwi vitasikia, na walio walemavu wataruka.
Then the eyes of the blind shall be opened, the ears of the deaf shall be unstopped. Then shall the lame man leap like a hart, and the tongue of the dumb shall sing. And the New Testament, Matthew tells us, Luke tells us, he went about healing all manner of diseases.
Na Agano Jipya inasema kwamba alienda akiweza kuponya kila namna ya magonjwa, kuwatangazia hao walio katika Zayuni wao wawe na furaha na Roho wa Bwana awe ndani yao.
To appoint unto them that mourn in Zion the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness. Isaiah 61:4. In the Psalms we read that the Messiah would open his mouth in parables.
Katika Zaburi tunasoma Masihi atafungua kinywa chake kwa mifano, yaani atafungua.
I will open my mouth in parables. All these things Jesus spoke in parables. The Bible predicts a triumphal entry.
Yesu akazungumza kwa mifano. Biblia inatabiri kwamba ataingia kishujaa, na pale katika Zakaria, mfalme wako aja kwako akiwa na
And we have it there in Zechariah, thy king cometh unto thee just and having salvation, lowly and riding on an ass.
Wokovu.
na anampanda mwana punda.
All these things are predictions in the Old Testament.
Haya mambo yaliweza kutabiriwa.
My dearest friend whom I trusted and shared my bread with has lifted up his heel against me, that he would be betrayed, is fulfilled.
Rafiki yangu niliyemwamini na nikashiriki pamoja naye ameinua kisigino chake juu yangu kwamba ataweza kusalitiwa, na Yuda Iskarioti aliweza kumsaliti.
And we read it in Matthew. Judas Iscariot did precisely that. What about this one? Zechariah 11, verses 12 and 13.
Na je, Zakaria 11, 12, 12 hadi 13, kwa hivyo wakanilipa vipande 30 vya fedha.
So they weighed for my price 30 pieces of silver. Even the price that was paid for this deception is listed in the Old Testament.
Hata gharama ambaye alilipwa kwa ajili ya uongo huu inaweza kutajwa katika Agano la Kale.
And they took 30 pieces of silver and cast it to the potter in the house of the Lord.
Wakachukua vipande vile 30 na akavitupa katika nyumba ya mfinyanzi, katika nyumba ya Bwana.
And that's exactly what they did. They bought the potter's field because they wouldn't take the money, which was death money.
Hivi ndivyo walivyofanya, wakanunua uwanja wa
Went to the
Mfinyanzi.
mfinyanzi kwa sababu wasingechukua pesa ile pale.
priests and they said to him, what will you give me? And I will give him unto you.
Yesu wakaenda katika wale makuhani akawaambia, je, mtanipa nini ikiwa nitampa huyu mtu kwenu?
And they gave him 30 pieces of silver. And he cast down the pieces of silver in the temple and
Wakampa
Vipande 30.
departed. And what did they do?
na akaweza kuvitupa vile, na wakafanya nini?
They bought the potter's field. Every single little detail.
Wakanunua uwanja wa mfinyanzi.
I offered my back to those who beat me, my cheeks to those who pulled out my beard.
Kila kitu niliwapa mgongo wangu wale walionipiga, na shavu zangu kwa watu waliofuta zile ndevu zangu.
The suffering that Jesus went through, unbelievable. I did not hide my face from the mocking and spitting.
Aliteseka sana.
He was tried 7 times.
Sikuficha uso wangu kutoka kwa dhihaka na kutemewa mate.
7 times. Once by Annas, he was struck in the face right there.
Akaweza kuhukumiwa mara 7.
Caiaphas and Annas, the night before the morning trial, the trials with the Roman officials.
Akahukumiwa na Kayafa, Anas, usiku, mchana, asubuhi. Baadaye wakampeleka kwa Warumi, wakapelekwa kwa Herode, baadaye akarudishwa kwa Pilato.
Then he was sent to Herod, back to Pilate. 7 times he was tried.
Mara 7 aliweza kuhukumiwa.
I did not hide my face from mocking and spitting.
Sikuficha uso wangu kwa wale walionidhihaki na kunitemea mate.
Isaiah chapter 50, verse 6. They spit in my face, they Buffeted him, smote him with palms.
Wakamtemea mate, wakamtesa, wakampiga kwa mikono yao.
They said, the Bible says they hit him over the head again and again and again.
Wakasema katika Biblia, wakampiga tena na tena na tena na tena na tena.
They hate me without cause, Psalm 69, that he would be rejected.
Walinichukia bila sababu. Zaburi 69.
Predicted in the Bible.
Kwamba atakataliwa iliweza kutabiriwa katika Biblia.
They hated me without cause. John, he was oppressed, he was afflicted, he opened not his mouth, he was brought like a lamb to the slaughter.
Aliweza kuteswa lakini hakufungua kinywa chake kama vile mwana kondoo aletwavyo kichinjoni.
Everything there in the Old Testament. The Old Testament is a testimony to Jesus Christ.
Agano la Kale ni ushuhuda wa Yesu Kristo.
And when he was accused of the chief priests and the elders, he answered nothing.
Lakini makuhani na wazee walipokuwa na mshtaki hakujibu neno, kama jinsi mwana kondoo kichinjoni.
Just like a lamb to the slaughter. Matthew 27:12. And they wagged their heads.
Na wakatingiza vichwa vyao, wakasema, na huyu bwana ni nani?
They shook their heads and said to this guy,
Anatoka wapi?
Matthew 27, wagging their heads.
Mathayo 27, wakatingiza vichwa vyao.
Even the way to die. Psalm 22:16, they pierced my hands and my feet.
Hata namna ya kufa kwake, wakatoboa miguu yake na mikono yake, wakamsulubisha, akaweza kuhesabiwa na wakosaji.
They crucified him. He was numbered with transgressors, Isaiah 53:12. You know that there are Protestant Christian groups in the world that deny prophecy totally, even denying that the prophecies here mentioned pertain to Christ when the New Testament itself applies them to Jesus Christ?
53:12 Isaya. Je, unajua kwamba kuna Waprotestanti hapa duniani wanaokataa unabii huu na wanakataa kwamba unabii huu ambaye imeweza kutajwa kuhusu Kristo katika Agano Jipya kwamba haimuhusu Yesu Kristo?
Unbelievable that there would be Protestant denominations that do that.
Mambo ya kutisha hayo, kwamba Waprotestanti ambao watafanya mambo kama haya.
They gave him vinegar to drink.
Wakampa siki kunywa.
Psalm 69:21, Matthew 27:34.
Zaburi 69:21 na Mathayo 27:34.
Crucified with thieves. You know that that was the case.
Akasulubishwa na wezi.
Mark 15.
Marko 15, Zakaria, watamtazama yeye waliomtoboa, hata namna ya kusulubishwa.
Zechariah, they will look on him, the one they have pierced. Even the way of the crucifixion. And he bare the sins of many and made intercession for the transgressors.
Na akachukua dhambi ya wengi na kuwapatanisha wakosaji.
Isaiah 53:12.
Isaya 53:12.
Beautiful prophecies in the Old Testament about Jesus.
Unabii mzuri wa namna ya kipekee katika Agano la Kale kumhusu Yesu.
Luke 23:34, Father, forgive them, for they know not what they do.
Luka 23:34, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wanachokitenda.
Every single aspect about the Messiah was predicted and is fulfilled in Jesus Christ.
Kila nyanja, kila kitu kuhusu Masihi iliweza kutabiriwa na ikatimizwa katika Kristo Yesu.
They divided my garments amongst them, and for my clothing they cast lots.
Wakaweza kugawa mavazi yangu na wakayapigia kura.
The Old Testament, Psalms 22:18.
Mambo ya zamani hayo, Zaburi 28:18.
We could go on and on and on. You know that they divided his garments, but they cast lot for the white inner garment.
Tunaweza rudia tena na tena. Unajua kwamba waliyapigia kura mavazi yake na vazi lake la ndani lile ambaye ni nyeupe wakaipigia kura kwa sababu haikuwa na mshono, na ni mfano kwamba haki ya Yesu haina mshono, ni kamilifu, ni timilifu.
Why? Because it had no seam. And it's a typology in that. The righteousness of Christ has no seam. It is perfect. It was too perfect to divide, so they cast lots for it.
Ilikuwa timilifu kugawa, kwa hivyo wakayapigia kura.
Beautiful typology there.
Mfano mzuri katika Yohana 19.
John chapter 19. People say, why did he say there, my God, my God, why did thou forsake me?
Watu wanasema, kwa nini alisema Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Because it was predicted in Psalms 22 verse 1.
Kwa sababu iliweza kutabiriwa katika Zaburi 22:1.
Jesus died the death of total separation for you and for me.
Yesu alikufa kifo cha kutenganishwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
They pierced my hands and my feet, Psalms 22:16.
Wakatoboa mikono yangu na miguu yangu. 22:16 Zaburi.
Even down to that detail, the predictions are there.
Hata katika utabiri wa namna huu haya mambo yalifanyika.
Psalms 31, verse 5, the last words that he would speak, into thy hands I commit my spirit.
Zaburi 31:5 inasema kwamba maneno ya mwisho ambayo angezungumza, katika mikono yako naiweka roho yangu, Baba, katika mikono yako naiweka roho yangu.
Father, into thy hands I commit my spirit. Everything there in the Old Testament.
Kila kitu katika Agano la Kale.
He keeps all his bones, not one of them is broken.
Alitunza mifupa yake na hakuna hata moja iliweza kuvunjwa.
Psalms 34:20. That was already a typology with a lamb, with a Passover lamb.
Hii ilikuwa ni mfano wa mwana kondoo, mwana kondoo wa Pasaka ambaye angeliwa, lakini hakuna mfupa wake ungevunjwa.
It was to be eaten, but not a bone was to be broken. Why?
Kwa nini?
Because the Messiah's bones would not be broken.
Kwa sababu Masihi asingevunjwa mifupa yake.
It was the preparation, and the Jews were afraid that they would come down and run away, and they didn't want to chase after them on the Sabbath day because they had hordes and hordes of rules written in the Talmud.
Ilikuwa ni wakati wa matayarisho, na Wayahudi walikuwa wameogopa kwamba wangeweza kushuka na kukimbia, na hivyo wasingeweza kuwafukuza katika siku ya Sabato kwa sababu ya sheria zao nyingi nyingi zilizoandikwa katika Talmudi.
And so they gave the order that they should break the legs.
Kwa hivyo wakatoa amri kwamba waweze kuvunja miguu yao.
That's what the New Testament says.
Hivyo ndivyo linavyosema katika Agano Jipya.
But when they came to Jesus, he was already dead, so they did not break his legs, fulfilling the prophecy, John 19:22, verse 33.
Na walipomfikia Yesu alikuwa amekwisha kufa, kwa hivyo hawakuvunja mifupa yake, ikiweza kutimiza unabii Yohana 19:32-33.
And they pierced his side.
Wakatoboa upande wake.
So, the place of his birth is predicted, the manner of his birth is predicted, his betrayal is predicted, and the manner of his death is predicted.
Kwa hivyo sehemu ya kuzaliwa kwake, namna ya kuzaliwa kwake kunatabiriwa, hata usaliti wake unatabiriwa, hata jinsi ya kufa kwake unatabiriwa kwa namna ya kipekee.
In great detail, we've just flown over them. We haven't even gone into the detail.
Tumepitia tu kwa juu, hatujaingia ndani, yaani mambo ya ndani kabisa kuhusu haya yanatisha.
The nuances, the finer details, absolutely astounding. There's a
Kuna usemi mzuri hapa. Kristo aliweza kutendewa jinsi ambavyo tunafaa, ili tuweze kutendewa jinsi anavyofaa.
Christ was treated as we deserve, that we might be treated as he deserves. He was condemned for our sins in which he had no share, that we might be justified by his righteousness in which we had no share.
Aliweza kuhukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu ambayo hakuwa na sehemu ndani, ili tuweze kuhesabiwa haki kwa haki yake ambayo hatuna sehemu ndani yake. Aliweza kuteseka kifo ambayo kilikuwa chetu, ili tuweze kupokea uzima ambaye ni wake.
He suffered the death which was ours, that we might receive the life which was his. With his We are healed.
Kwa mapigo yake tumepona. Mambo ya kupendeza.
Beautiful statement.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee, ili yeyote mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life. Isaiah 53 again says, his grave would be with the wicked.
Isaya 53 inasema kaburi lake litakuwa na wakosaji. Mambo ya kushangaza.
Very interesting. And that with the rich in his death, so he died with the wicked, and the rich man gave him the grave.
Na pamoja na matajiri katika kifo chake. Yaani atakufa na wenye dhambi na mtu tajiri atampa kaburi lake.
And Matthew 27, verse 57 and 60 confirms that very statement.
Na Mathayo hiyo inathibitisha mambo haya. Kwa hivyo
So the manner of his death,
Namna ya kufa kwake,
namna ya kuzikwa kwake, kila kitu ipo katika Agano la Kale.
the way he was buried, everything there in the Old Testament.
Wakosoaji wengine wanasema kwamba hapa kidogo fikiria, hakuwepo kwenye historia.
Some of the critics said, well, hang on a second, maybe he wasn't a historic figure after all.
Labda tu hao watu waliandika tu mambo haya ili kuonekana kwamba Yesu alitimiza mambo haya.
Maybe the New Testament writers just wrote all that stuff down to make it look as if Jesus fulfilled the prophecies.
Lakini na ningependa ujue kwamba wale waandishi hawakujua unabii kwa sababu wangemkubali Masihi, sivyo?
Now, I hope you realize that the scribes and the Pharisees never understood the prophecies, because otherwise they would have accepted the Messiah, right?
Kwa hivyo hapa tuna kisa kwamba mambo haya yalibadilishwa, na wanasema kwamba watu kama vile Pilato hawakuwepo katika historia.
So here we have a story that all these things were changed. And they said that the individuals involved, like Pilate, weren't historic figures.
Lakini nayo ujumbe kwenu kwamba hapa kulikuwa kuna jiwe ipo katika makavazi pale Israeli, ambapo kama vile Tiberio na Pontio Pilato yameandikwa.
Well, I have news for them. Because here was a plaque that was found. It's on display at a museum in Israel, where the very names Tiberius and Pontius Pilatus are there.
Hawa walikuwa katika
Historic figures.
historia,
Hebu tuangalie wanahistoria kama Tacitus ambaye alikuwa ni Mrumi aliyeishi mwaka huo wa 115, kwamba mateso ya Nero ya Wakristo katika mwaka huo wa 46, anasema kwamba Kristo ambaye jina lao limeweza kutolewa kwao aliweza kuuawa katika
Let's have a look at some of the historians. Tacitus, the Roman historian who lived AD 115, speaks about Nero's persecution of the Christians of the year AD 46, and he says, Christos, from whom their name is derived, was executed at the hands of the
mkono.
wa Pontio Pilato katika milki ya Tiberio.
procurator Pontius Pilate in the reign of Tiberius.
Kwa hivyo hii ni nukuu ambayo iko nje ya Biblia ambayo inatuambia ni lini mambo haya yalifanyika.
So there's an extra biblical source which says when these things happened.
Baadaye tunaye Suetonio ambaye ni Mrumi pia, akiandika katika mwaka huo, anasema kwamba kwa sababu Wayahudi walikuwa na mizozo mingi, kumbuka kwamba Wakristo waliitwa kama madhehebu ya Kiyahudi, wakileta mizozo kupitia Kristo.
Then we have Suetonius, the Roman historian, writing about AD 120, and he says, since the Jews were continually making disturbances, remember that the Christians were counted as a Jewish sect, so they were called Jews. Disturbances at the instigation of Christos, he Claudius expelled them from Rome.
Klaudio akawafukuza kutoka Rumi, na Talmud ambaye ni tamaduni ya Kiyahudi anasema kwamba katika jioni ya Pasaka wakamwangika Yesu wa Nazareti.
And the Talmud, which is the Jewish traditions, said on the eve of the Passover they hanged Jesus of Nazareth. So there are sources outside the scriptures which confirm the very Jesus Christ was always central.
Haya ni mambo makubwa. Yesu Kristo alikuwa ni msingi. Masihi alikuwa ni wa msingi katika dini ya Israeli.
The Messiah was always central to the religion of Israel. If you look at the sanctuary that had to be built, every single item, every single practice that occurred within this sanctuary is a reference to Christ.
Ukitazama patakatifu ambayo ingejengwa, kila kitu, kila namna ya huduma iliyofanyika katika patakatifu iliweza kumlenga Kristo.
The most beautiful story of the plan of salvation is enacted here in the sacrifice of the Lamb, which stood for the Lamb that would take away the sins of the world.
Ni kisa cha kupendeza katika hapa ambapo kondoo waliweza kutolewa kama kafara, ambaye iliweza kusimamia mwana kondoo ambaye angechukua dhambi za dunia.
If you go on into the sanctuary, there was the laver of washing, where you are washed by the consequences of your action of confessing your sins.
Ukiingia katika patakatifu, kulikuwa bakuli ya kuoshea ambayo ungeoshwa kutokana na dhambi zako nyingi na matokeo yake ukikiri dhambi. Yesu Kristo ndiye mwanga wa dunia.
Jesus Christ, the light of the world. Jesus Christ, the bread of life.
Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima.
Jesus Christ, the intercessor.
Yesu Kristo mpatanishi. Yesu Kristo ambaye ni huruma.
Jesus Christ, the mercy.
Kila kitu pale ni kisa cha kupendeza.
Everything is there. It's a beautiful story. We haven't got time into it.
Hata katika namna ya kuhani mkuu, kuhani mkuu alimwakilisha Yesu Kristo, alikuwa ni mfano, kwa sababu anasema kwamba tunaye kuhani mkuu Yesu Kristo ambaye aliingia katika mbingu.
Even in the typology of the high priest, the high priest stood for Jesus Christ. He was a type because Paul says we have such a high priest, Jesus Christ, the one who entered into the majesty of heaven.
Waibrania 8:1-2 nasema sisi tunaye kuhani mkuu wa namna hiyo ambaye ameketi upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu mbinguni.
Hebrews 8 verse 1 and 2, we have such a high priest who is set on the right hand of the throne of majesty in heaven and ministered the sanctuary of the true tabernacle which the Lord pitched and not man.
Yeye hutoa huduma ya ukuhani katika mahali patakatifu sana, yaani ndani ya ile hema ya kweli iliyojengwa na Bwana na sio binadamu.
Very interesting stuff.
Kwa sababu Kristo hajaingia mahali patakatifu palipojengwa na mikono, ambaye ni mfano wa kweli.
For Christ not entered the holy places made with hands, which are the figure of the true. So that was the figure of the real thing.
Yaani ilikuwa ni mfano wa ule ukweli, ilikuwa tu ni mfano.
This was just a type.
Sasa anasimama mbele ya Baba kwa ajili yetu.
Now to appear in the presence of God for us. He entered into heaven itself.
Aliingia mbinguni peke yake.
Hebrews 9 verse 24.
Ibrania 9:24.
The whole Old Testament was a typology of the very acts of Jesus.
Agano la Kale ilikuwa ni mfano, yani ya matendo ya Yesu. Kwa hivyo hapa tunalo tatizo.
So now we are faced with a problem.
Dunia sasa inaenda kwa sasa kuambiwa kwamba wakubali umoja ama usawa wa wote.
The world is going to expect very soon that everybody acknowledges equality.
Lakini Biblia inasema kwamba kuna njia moja kufikia wokovu na ni kupitia Yesu Kristo peke yake.
But the Bible says there's only one way to salvation, and that is through Jesus Christ.
Na kwamba Yesu Kristo hakukuwa tu nabii mmoja wa wengi, lakini alikuwa ndiye Masihi aliyetabiriwa, yaani Mungu binadamu, yeye ambaye angeshuka kutoka mbinguni ili kulipa gharama ya dhambi kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
And that Jesus was not one of many prophets in this world, but that he was the predicted Messiah, the God-man, the one who would come down from heaven to pay the price for your and my salvation.
Na lazima tujue tunasimama wapi.
And we have to know where we stand.
Kuna unabii wa kupendeza katika Danieli ambayo inaweka jambo hili bayana kabisa kwamba hata imekuwa ni tatizo kwa wale ambao wanataka kumkataa Yesu kama Masihi.
Well, there's a fantastic prophecy in Daniel which has put this issue beyond a shadow of doubt. So much so that it is a nightmare for those who want to reject Jesus Christ.
Danieli sura ya 8,
In Daniel chapter 8, we have also a flow through history like we did in Daniel chapter 2 now.
hapa tunaona historia kama jinsi tulivyoona katika Danieli sura ya 2, wakati tuliona kichwa, mikono ya fedha na shaba na chuma.
We did the head and the arms of silver and bronze and iron.
Na hapa historia inarudiwa kwa namna ya wanyama.
But here, the whole issue is repeated in terms of animals.
Na hapa tunayo kondoo ambaye ana pembe mbili, na Biblia inatuambia ni nani.
And you have a particular goat with two horns, one larger than the other, and the Bible tells us who it is.
Inawazungumzia Wamedi na Waajemi, na inatuambia kwamba wakati wa siku za pembe zile kukatokea na mbuzi mwingine aliyekuwa na pembe moja kubwa katikati ya macho yake.
We don't have to guess. It's a reference to the Medes and the Persians. And it tells us that while these horns were there, another goat came along with a prominent horn between his eyes, and we definitely don't have to guess.
Na hapa tunaambiwa ni nani katika Danieli 8. Inatuambia ile pembe ni mfalme, na ule pembe kubwa alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Wagiriki.
In Daniel chapter 8, it tells us who the horn is. A horn is a king or a kingdom. It says the prominent horn between his eyes is the first of Greece.
Alikuwa nani? Alikuwa Alexander yule mkuu.
So who was it?
Hakuna haja ya kudhani, Biblia inatuambia inamaanisha nini.
Alexander the Great. We don't have to guess. The Bible tells us exactly what these symbols stand for.
Na alipomsogea akamshambulia yule mwenye pembe mbili na kuvunja Wamedi wa Ajemi na kuwashinda.
It says he approached and he attacked the two-horned one and broke off the horns.
Hapa anakuja akiruka akimgonga huyu hapa na kuvunja pembe zake.
Medo-Persia was conquered. So there he comes flying, lashes into the other one, breaks off his horns.
Na Danieli 8:8 inasema yule beberu akawa mkubwa sana, lakini kwenye kilele cha nguvu zake ile pembe yake ndefu ikavunjika.
And Daniel 8:8 says, therefore the goat waxed very great. And when he was strong, the great horn was broken.
Kwa hivyo Alexander yule mkuu akafikia mwisho wake, na katika sehemu yake wakazuka pembe nyingine nne katika maeneo nne ya nchi.
So Alexander the Great would come to his end. And in its place, four notable ones would come up regions of heaven.
Na tunajua kwamba Ugiriki uliweza kugawanyika katika vipande nne.
And we know that Greece was divided into four regions.
Inashangaa kwamba kulikuwa na majenerali 12 wakipigana, lakini baada ya vita vile wakabakia wawili wanne tu.
Interesting, there were 12 generals fighting over it. But after those battles, there were just four regions.
Ndoa katika mojawapo ya zile pembe nne ambao ulianza ukiwa mdogo ukaongezeka nguvu kuelekea kusini na kuelekea mashariki, kuelekea nchi ya kupendeza.
And out of one of them came forth a little horn which waxed exceeding great towards the south and towards the east and towards the pleasant land.
Pembe hiyo ikaendelea kukua hadi kufikia jeshi la mbinguni, nayo ikalitupa baadhi ya jeshi la vitu vya angani hapa chini duniani na kukanyaga juu yake.
And it waxed great unto the host of heaven, and it cast down some of the host of the stars to the ground and stamped upon it.
Na pembe hiyo ikajikweza ili iwe kama mkuu wa hilo jeshi, ikamwondolea dhabihu ya kila siku.
Yet it magnified itself even to the prince of hosts. And daily sacrifice was there written cursively.
Hii dhabihu haikuwepo hapo awali, kwa hivyo imeandikwa kwa namna ya mlazo.
So it wasn't in the original text. That's what it means. In the King James Version, when they write it cursively, it means it's not in the original.
Napo kukaondolewa dhabihu na mahali pake patakatifu pakashushwa chini.
So by him the daily was taken away, and the place of his sanctuary was cast down.
Kwa hivyo patakatifu palimsimamia Masihi, na Rumi ikaja na ikamsulubisha Masihi.
This whole sanctuary stood for the Messiah.
Tutaweza kuzungumzia mambo haya baadaye.
And Rome came along and crucified the Messiah.
Baadaye tutazungumzia. Baadaye nikamsikia mtakatifu mmoja anamsikia malaika akizungumza na mwingine, akizungumza naye akamwambia, je, itakuwa muda gani maono haya?
I will deal with this in some detail a little later on. Then I heard one saint in vision, and he's hearing an angel speak to another one. Another saint said unto that certain saint,
Yaani maono kuhusu dhabihu ya kila siku, yaani dhabihu imeongeza, ambayo ni ya utamid, yaani ni ule moto uliowaka kila siku, na walipoitazama ilimaanisha kwamba kafara bado ingalipo, kwamba upatanishi wa Kristo ingekuwepo,
how long shall be concerning the daily sacrifice added, by the way, the daily, which is the tamid. The tamid is the continual. That was that fire that was burning. When they looked at it, the fire meant that the sacrifice was always available, the atonement of Christ.
na uasi unaosababisha ukao kutwaliwa mahali patakatifu na jeshi lililokanyaga chini ya nyayo.
We can come to that in a later lecture. And the transgression of desolation to both the sanctuary and the host to be trodden underfoot.
Akaniambia, itakuwa siku 2300 ndipo mahali patakatifu patawekwa wakfu tena.
And he said unto me, now we have a time prophecy, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed.
Danieli 8:22 hadi 26. Kuna hapa ni unabii wa muda, na tutazungumzia unabii huu mrefu siku nyingine, tutaizungumzia katika jioni nyingine kwa undani.
Daniel 8:13 and 14. We have a time prophecy. Now we're not going to deal with this prophecy tonight, this 2,300 day prophecy.
Kwa hivyo hatutaingia kwa undani hapa, lakini hapa tutazungumzia tu kipengele cha unabii huu, na tutazungumzia tu kipengele.
We'll deal with it in another evening in detail. I don't want to go into this into detail, but he is discussing a particular time prophecy.
Danieli 8:23 nasema, katika sehemu ya mwisho ya utawala wao, wakati waasi watakapokuwa waovu kabisa, atainuka mfalme mwenye uso mkali na stadi na hila.
And I want to look at a portion of this time prophecy. Daniel 8:23, 26. And in the latter time of their kingdom, a king of fierce countenance and understanding brazen shall stand up.
Atakuwa na nguvu nyingi, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Atasababisha uharibifu wa kutisha, naye atavunjwa bila kazi ya mikono.
He shall also stand up against the prince of princes, but he shall be broken without hand.
Mambo makuu, tutazungumzia mambo haya na tutaangalia nani atakayeongoza kabla Kristo aje.
We're going to have the without hand later. Thunderous prophecy. We're going to deal with it.
Na zile maono ni ya kweli, nawe ifunge kwa sababu ni za siku zijazo.
And we're going to see who will be in control just before Christ comes. And the vision of the evening and the morning which was told is true, Therefore shut up the vision, for it is many days for the future.
Akaniambia itachukua usiku 2300 ndipo mahala patakatifu patawekwa wakfu.
He said unto me, unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed.
Hapa tunapata maono na Danieli haelewi kabisa, na anaambiwa usiogope, ni ya siku zijazo, na basi itaweza kutimizwa katika siku hizo.
So here is a vision, and Daniel is given, and he doesn't understand it. Doesn't understand it at all. And he's told, don't worry, you don't have to understand it.
Na hatutazungumzia mambo hayo, tutazungumzia katika sehemu nyingine.
It's towards the distant future, and it will be unsealed at a later stage, but not now.
Kwa hivyo anafikiria jambo hili, haelewi.
Now, we're not going to deal with it in this lecture. In another lecture, we'll cover it.
Kwa hivyo anasimama, Danieli 8:17, akaja karibu nami nilipokuwa nimesimama, na nikaogopa nikaangua kifudifudi.
So he's thinking about this vision, and he doesn't understand. So here he's standing, Daniel 8:17.
Hapa yuko katika maono na anaangalia huyu mtu wa mbingu na anaanguka chini.
So he came near me where I stood, and when he came, I was afraid and fell on my face. So he's in vision, and he sees this heavenly being, falls on his face.
Elewa mwana wa Adamu, kwa sababu itakuwa katika siku za mwisho. Kwa hivyo unabii huu ni wa siku za usoni.
Understand, O Son of Man, for at the time of the end shall be the vision.
Kwa hivyo ina vipengee vingi ambavyo vinamsumbua Danieli.
So the vision concerns the future, it concerns the time of the end.
Na katika Danieli 9 kuanzia mstari wa 20 tunapata maelezo ya unabii huu.
And it has so many aspects to it that bother Daniel. And then in Daniel chapter 9, from verses 20 onwards, we have an explanation of
Nilipokuwa nikisali, yule mtu Gabrieli, yani Gabrieli malaika, akaja kwangu haraka na akaniambia, Danieli, nimekuja kwako ili nikupe hekima na uelewa.
So while I was speaking in prayer, the man Gabriel, this is now the angel Gabriel, came to me in swift flight, and he said to me, O Daniel, I have now come out to give you wisdom and understanding.
Kwa hivyo ataenda kumwelezea. Hebu tujue ni nini anayosema. Hebu kuwa tayari sasa.
So now he's going to explain something.
Majuma 70 yameagizwa kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya mji mtakatifu.
And we want to know what it's about. And here we go. Fasten your seatbelt. 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city.
Siku ngapi katika juma? 7. Kwa hivyo 70, majuma 70 ni 70 mara 7.
How many days in a week?
Tutazungumzia mambo haya.
7.
Kwa hivyo majuma 70 yameagizwa kwa ajili ya watu wako, yani Wayahudi, na kwa ajili ya mji mtakatifu.
So 70 weeks would be 70 times 7. We'll come to that day. So 70 weeks are determined upon thy people, that's the Jews, and upon thy holy city.
Ni mji upi? Yerusalemu. Kumaliza uasi, kumaliza dhambi, kuleta upatanisho kwa ajili ya uovu, na kuleta haki ya milele, na kutia muhuri maono na unabii, na kumtia mafuta yule mtakatifu.
Which one is that? Jerusalem. To finish transgression, to make an end of sin, to make reconciliation for iniquity, to bring in everlasting righteousness, to seal up the vision and the prophecy, and to anoint the most holy.
Danieli 9:24. Mambo makuu haya ya ajabu, mambo ya makubwa. Kwa hivyo majuma 70 yameagizwa, yani yameondolewa kwa ajili ya muda huu kutoka unabii huu mkubwa, na mambo haya lazima yatimizwe: kumaliza dhambi, kuleta upatanisho, kuleta haki ya milele.
Daniel 9, verse 24. Thunderous, thunderous prophecy. So 70 weeks are determined for this particular time period, and all these things must be accomplished.
Je, nani aliyefanya mambo haya?
End of sin, reconciliation for iniquity, bringing everlasting righteousness.
Nani anayeleta haki ya milele? Yes, nani anayemaliza dhambi?
Now, who did all that? Who brings in everlasting righteousness?
Yesu Kristo.
Who can make an end to sin? Only Jesus. This is a messianic prophecy.
Huu ni unabii wa Masihi, na labda nataka kukuambia kwamba Wayahudi wanakasirishwa sana kuhusu nabii huu.
Now, let me tell you, the Jews are very upset about this prophecy.
Hebu sikiza hii.
Listen to this.
Hii ni laana ya kirabi.
This is the rabbinic curse. Rabbinic curse. And you'll find it in Talmudic law, page 978, section 2, line 28.
Itapata katika kitabu ya Kitalmudi ukurasa wa 978 sehemu ya pili laini ya 28.
Let me read it to you.
Hebu niisome. Hebu na mifupa ya mikono na mifupa ya vidole viweze kuoza vya mtu yule ambaye atafungua kitabu cha Danieli ili kuhesabu siku zile za Danieli 9:24, 27, na hebu fikra zake ziweze kuoza kabisa kutoka katika uso wa nchi.
May the bones of the hand and the bones of the fingers decay and decompose of him who turns the pages of the book of Daniel to find out the time of Daniel 9:24 to 27. And may his memory rot from off the face of the earth forever. Wow, these guys mean business.
Hawa watu ni wakali mno.
Would you agree?
Ungekubaliana nami?
So now I have to ask you something.
Kwa hivyo, wacha niwaulize swali.
Or what the Americans say, ask you something.
Jinsi ambavyo Waamerika wanasema, nataka kukuuliza swali. Je, uko tayari tuendelee licha ya kwamba kuna laana hii?
Are you willing to go on in spite of that curse?
Ikiwa basi utaweza kuhesabu zile siku za Danieli 9:24, 27, kwa hivyo laana hii kwa dhana tu itakupata.
Because if you are going to number with me Daniel 9:24-27, then this curse should theoretically stick to us.
Lakini ningependa kukuambia jambo.
But let me tell you something. I serve someone greater than this curse.
Ninamtumikia mtu mkuu kuliko laana hii.
I have no fear of this curse.
Siogopi laana hii. Na najua kwa nini wametia laana hii, kwa sababu kama laana hii haipo, mtu yeyote angeweza kupata hesabu ya siku hizi na kujua ni nani ambao wanafaa kumtumikia.
And I know why they've got this curse. If this curse were not there, somebody might number that prophecy and find out whom they really should serve. Let's see.
Hebu tuangalie mambo haya.
Cut off.
Kuondolewa yameagizwa, imeweza kutenganishwa kutoka majuma 70 yameondolewa kutoka katika unabii mkubwa kwa ajili ya Wayahudi.
Determined. Separated from. 70 weeks cut off from the bigger prophecy for the Jews.
Hebu tuangalie jambo hili.
Now let's look at prophecy.
Katika unabii, siku inawakilisha mwaka.
A day for a year. A week counts, therefore, for 7 days.
Juma linawakilisha siku 7, ambayo siku ni mwaka, yani
So a day for the year, the day-year principle means that it counts for 7 years.
ina miaka 7.
Now, can I say that just by myself?
Je, haya ni dhana tu? Hapana, itakuwa ni kiburi.
That would be arrogant. So let's get into some biblical things.
Hebu tuingie katika Biblia tuone inasemaje.
Ezekiel chapter 4, verse 6.
Ezekieli 4:6 inasema, nimekuagizia siku kwa ajili ya mwaka.
I appointed thee each day for a year.
Yaani akizungumzia dhana ya unabii.
Talking about prophetic sense. Or Numbers chapter 14, verse 24.
Hesabu 14:30 inasema kwamba kutokana zile siku ambazo mlitafuta nchi, hata siku 40, yani siku moja kwa mwaka.
After the number of days in which you searched the land, even 40 days, each day for a year. So now the proof of the pudding is always the It's a prize the day year principle and number the 70 weeks.
Kwa hivyo lazima tuweze kupata uhakikisho wa mambo haya. Hebu tuweze kujua mambo haya na hili tuweze kuweza kuhesabu majuma 70.
See where we get.
Yaani majuma 70 yameweza kuagizwa kwa ajili ya watu wako.
70 weeks are appointed on your people. 70 weeks, well, a week has 7 days.
Juma 70, juma na siku 7, kwa hivyo ni siku ngapi?
So how many days is that? That's 490 days.
Siku 490, yani ni siku miaka 490 ya kinabii ambaye aliondolewa.
And that is therefore 490 prophetic years which are cut off. Cut off from what?
Yameondolewa kutoka wapi? Kutoka katika zile siku 2300 ambaye alikuwa anazungumzia.
Obviously the 2,300 day prophecy, which he was talking about.
Kwa hivyo inatuleta katika siku 2300, yani miaka 2300, miaka 490 yameondolewa kwa ajili ya Wayahudi.
So that would bring us to 2,300 years. 490 years cut off for the Jews.
Kwa hivyo tuangalie tena kwa undani.
All right, let's have a look a little further. Then the sanctuary would be cleansed at the end of that period.
Baadaye patakatifu patatakaswa katika siku za mwisho ya siku zile.
Now, I'm going to deal with only this part of the prophecy tonight.
Na tutazungumzia kipengee hiki, yani haya majuma 70.
Only this 70. In order to find out what this is about, we have to know when the prophecy starts, right?
Ili tuweze kujua mambo haya yanahusu nini, lazima tujue unabii huu ulianza lini.
So when do these 2,300 years begin?
Je, mambo haya yalianza wapi? Siku hizi 2300.
From when do we start counting the 70 weeks, which the rabbinic quotes are not allowed to study?
Je, tunaanza kuhesabu kutoka katika siku gani ambayo warabi waliweza kusema kwamba tusijifunze?
Well, Daniel 9 verse 24 gives us the answer.
Danieli 9:24 inatupa jibu.
There's a curse upon this verse.
Kuna laana kwa fungu hili.
Interesting that rabbis curse upon Daniel.
Inashangaza kwamba marabi wataweza kulaani sehemu ya Danieli.
Does that puzzle you to know?
Je, jambo hili halikushangazi?
It would certainly puzzle me. It puzzles you because it puzzles me like crazy.
Inanishangaza, ilinishangaza sana jambo hili. Majuma 70 yameagizwa kwa ajili ya watu wako.
70 weeks are established upon thy people. Know therefore and understand that from the going forth of the commandment to restore and rebuild Jerusalem, unto what?
Elewa basi na upate hekima kwamba kutoka katika amri ya kujenga Yerusalemu hadi
Unto the Messiah.
Masihi.
So from the going forth of the decree to restore and rebuild Jerusalem, remember Daniel is in captivity, Jerusalem is destroyed, and he is exiled 70 weeks.
Kwa hivyo kutoka katika amri kujenga Yerusalemu, kumbuka kwamba Danieli yupo uhamishoni, Yerusalemu imeharibiwa na wanaambiwa kwamba majuma 70.
And you start counting when?
Kwa hivyo utaanza kuhesabu kuanzia wakati gani?
From the time when the decree goes forth, from the going forth of the decree to restore and build Jerusalem, unto the Messiah the Prince shall be 7 weeks and 62 weeks, and the streets shall be built again, and the wall even in troublous times.
Kutoka katika wakati ambapo amri ilitolewa, kutoka katika kutolewa kwa amri kujenga Yerusalemu hadi Masihi yule mkuu, kutakuwa na majuma 7 na majuma 62, na mitaa zitajengwa na kwa wakati wa matatizo.
9:25.
9:25.
Wow. He just received a messianic prophecy telling Daniel precisely when the Messiah would come.
Kwa hivyo alipokea unabii wa kimasihi ikimwambia Danieli ni wakati gani Masihi atakuja. Je, ungejua hilo liko katika Biblia?
Did you know that? It's in the Bible. Did you know that?
Unajua hilo?
Well, let's work it out.
Hebu tuweze kupata hesabu. Majuma 7,
7 weeks, 49 days, 49 years.
46, 9 siku, 49 miaka, majuma 62, miaka, siku 434 na miaka 434.
62 weeks, 434 days, 434 years. Where does that bring us?
Je, inatuleta wapi?
The decree to restore and build Jerusalem, and then there would be 7 weeks, temple restored, and then Messiah the Prince.
Amri kujenga Yerusalemu, na baadaye kutakuwa na majuma 7, hekalu kurejeshwa, baadaye Masihi yule mkuu. Kwa hivyo tunahitaji nini?
So what do we need? We need a date over here, and we can work it out.
Tunataka tarehe hapa na tunaweza kuipata. Je, tunaweza ipata?
Is that right? We need a date.
Tunaitaka tarehe.
Artaxerxes, king of Persia, issued the decree in the year 457 BC.
Ashtasha, mfalme wa Wajemi, alitoa amri katika mwaka wa 457 kabla ya Kristo.
This was total political freedom again for the Jews.
Amri hii iliwapa Wayahudi uhuru wa kisiasa.
There was a Cyrus decree previously, which pertained only to the temple.
Kulikuwako na amri ya Koreshi hapo awali ambaye ilikuwa inazungumzia hekalu, lakini hii ya Artaxerxes ambaye ilikuwa ya miaka 457 ilikuwa ni kuirejesha upya Yerusalemu.
Artaxerxes, 457 BC, pertained to the restoration of Jerusalem.
Hapa tunaenda
So we have a starting date. So 457 plus 483, that's the 49 plus the 434, brings us to the year AD 27.
Astash kuanzia mwaka wa 49 ukiongeza 483 kuanzia 454 inatuleta mwaka wa AD 27.
Nini kilifanyika katika AD 27?
69 weeks by decree, one day for a year.
Majuma 69 nimeweza kukuagizia siku kwa mwaka.
I've appointed you a day for a year, remember? Day for a year.
Kumbuka mambo hayo.
And let's look at the
Hebu tuangalie amri hiyo. Ezra 7, Artasasta mfalme wa wafalme kwa Ezra kuhani mwalimu wa sheria wa mbinguni, salamu.
Artaxerxes, scribe of the law of God of heaven. I all of the people commanded of
Sasa naamuru kwamba mtu yeyote Mwisraeli katika ufalme wangu pamoja na makuhani wala ambaye anataka kwenda Yerusalemu pamoja nawe aweze kwenda.
go with And I, Artaxerxes king, make decree to all the treasurers Ezra require of you, it be done speedily.
Naye Artasasta mfalme anaagiza watunza hazina wote wa ng'ambo ya Efrati kutoa kwa bidii chochote kwa Ezra kuhani na mwalimu wa sheria wa mbinguni anachohitaji kwenyu.
Right away. An archaeological tablet has been found confirming the date 457 BC, so it's beyond the shadow of doubt.
Na kuna ithibati ya kiakiolojia inayothibitisha kwamba mwaka huu wa 457 kulitolewa amri hii.
There can be no the date. It's found in stone.
Imeandikwa katika mawe mambo haya. Mwaka wa 457, miaka 490, unabii wote ni siku 2300.
457, 490 years. Prophecy is 2,300 years. Notice and understand that from the going the command to rebuild unto the Messiah, the Prince, there shall be 7 weeks and 62.
Elewa basi kutoka katika amri kujenga hadi Masihi yule mkuu kutakuwa na majuma 7 na majuma 62.
Now 7 plus 62 is how much?
7 ongeza 62 ngapi? Ni 69.
That's 69 weeks. Total prophecy concerns how many weeks?
Unabii wote ni majuma mangapi? Majuma 70.
7 weeks. There's another week to go.
Kuna juma moja limebakia.
But the prophecy says Messiah, which means anointed one,
Lakini unabii unasema kwamba Masihi yule mti wa mafuta atakuja baada ya juma la 69.
69 weeks, worked out which year do you remember?
Unakumbuka ni mwaka gani huo?
20 AD.
Mwaka wa 27.
So the decree went out 457, 69 times 7, 482 days.
Kwa hivyo amri ilitolewa katika mwaka wa 457. 66 mara 7 ni 462 siku.
And total restoration.
Kurejeshwa
That was only that particular decree unto
kwa kikamilifu kukatolewa, amri kukatolewa katika mwaka huyo. Kwa hivyo mwaka wa hadi 27 akaja.
27 AD, the Messiah. How old was Jesus when he started his messianic ministry?
Yesu alikuwa na umri gani alipoanza kazi yake?
It was 30.
Alikuwa na miaka 30.
Now why 27 AD?
Kwa nini miaka ya 27?
There's a problem.
Kuna tatizo.
30 and 27 don't add up.
30 na 27 hazina uhusiano.
But go to
Lakini enda katika vitabu vyovyote, hata vile vya watoto, na utaangalia kwamba muda wetu umeweza kusogezwa, kwamba
encyclopedia, you will see that our time has been shifted and that the whole period freed up by these 4 years.
muda huu wote umeweza kuondolewa kwa miaka 4.
Count the 0 year, and that Jesus was actually 30 in the
Hauhesabu mwaka wa 0. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa na miaka 30 katika mwaka wa 27.
The word Messiah means anointed one, and when Jesus was anointed, that happened at his baptism.
Neno Masihi inamaanisha mpakwa mafuta, na Yesu Kristo alipopakwa mafuta iliweza kufanyika katika ubatizo wake.
Now the 15th year of the reign of Tiberius Caesar, this is quoting the scripture, when all the people were baptized, it came to pass that Jesus also was baptized
Na mwaka wa 15 wa miliki ya Tiberio Kaisari, nikiitaja Biblia, wakati watu walipokuwa wakibatizwa, naye Yesu alibatizwa, na alipokuwa akisali, mbingu zilifunguka.
praying, was open. Luke 3:1, 21.
Luka 3:1-21.
Now, that year was 27 AD.
Katika mwaka huo wa Tiberio ilikuwa ni mwaka wa 27 baada ya Kristo.
Now,
Kwa hivyo sasa, je, tutakuwa na masihi wangapi?
how many messiahs can there be?
Tutakuwa na masihi mmoja. Tutakuwa na masihi mmoja ambaye anaweza kutimiza unabii huu.
Only one fulfilled every single The 15th year of Caesar was 27 AD, and Jesus was anointed with the Holy Spirit
Katika mwaka wa 15 wa Tiberio Kaisari, ilikuwa ni mwaka wa 27 AD, na Yesu Kristo aliweza kutiwa mafuta na Roho Mtakatifu katika wakati ule ule.
on time. Now, can you imagine now why
Je, sasa unaweza kujua kwa nini marabi waliweza kutia laana katika siku hizo?
Talmud said, cursed be who numbers the 70 weeks?
Kwa sababu Uyahudi ungefika mwisho.
Judaism come to an end. If they accepted what Daniel said, Judaism come to an end.
Wangekubali alichokisema Danieli, Uyahudi ungefika mwisho. Na Roho Mtakatifu akamshukia akiwa na umbo la njiwa, sauti ikasikika kutoka mbinguni, wewe ndiyo mwanangu mpendwa,
Dove upon him, which said, Thou art my beloved Son, in thee I am well pleased.
nimependezwa nawe. Hebu sikiza. Hebu sikia katika Marko 1:15.
Listen to what it says in Mark chapter 1. Jesus was anointed
Yesu Kristo alikuwa ametiwa mafuta katika mwaka wa 27 hadi, na akasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
and say, the time is fulfilled, kingdom of God believe the gospel. 15. Which time is fulfilled?
Je, ni wakati gani umetimizwa?
Which time is fulfilled?
Ni muda gani umetimizwa?
John 1:29, behold the Lamb of God which taketh away the sins of the world.
Yohana 1:29 nasema kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Anointed one, Messiah, was he there?
Yeye aliyetiwa mafuta Masihi alikuwa pale.
God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and with power, and that took place at his baptism.
Yesu, Mungu alimtia mafuta Yesu Kristo akimiminia Roho Mtakatifu na nguvu. Haya yalifanyika katika ubatizo wake.
So the going forth of the
Kwa hivyo kutoka kwa Masihi kuchukua dhambi ya ulimwengu mikononi mwake iliweza kutabiriwa katika Biblia hata tarehe.
would take the sins of the world upon him was predicted precisely in the Bible. Galatians 4 verse 4 says, when
Wagalatia 4 inasema kwamba muda ulipofika Mungu alimtuma mwanawe.
God sent forth his son.
Je, ni muda gani huo?
There was a prophecy that had and only Jesus fulfilled it.
Kulikuwa kuna unabii ambaye ungeweza kutimizwa na Yesu Kristo pekee aliweza kuitimiza. Hakuna mtu yeyote.
Nobody else. And I'm going to put this nobody else.
Ningependa kuambia wazi, hakuna mtu yeyote, sio wa Shiva, Drom, Bromo, sio wa Buddha wala Muhammad, hamna mtu, ni Yesu pekee aliweza kuitimiza.
No Shiva, no Brahma, no Vishnu, nobody. Jesus fulfilled it.
Hakuna yeyote.
What else?
Kwa hivyo kuna mmoja tu Masihi wa kibiblia, na hakuna yeyote aendaye kwa Baba ila kupitia kwake.
So there is only one biblical and no one comes to the Father except through him.
Nilikuwa nazungumza nikitoa hotuba pale Ujerumani na nikasema jambo hili, na mtu akasimama katika mkutano akasema, hiyo ni kiburi ndugu yangu.
I was giving a lecture in Germany, and I said that. And somebody got up in the audience and said, that's arrogant.
Je, utasemaje hakuna yeyote ajaye kwa Baba ila kupitia kwa Kristo?
How can you say that nobody comes to the Father except through Jesus Christ? That's arrogant.
Hiyo ni kiburi.
What about all the others?
Je, hao wengine wote? Na nikamwambia kwamba inawezekana ni kweli, inaonekana kama ni kiburi kusema kwamba hakuna yeyote awezaye ila mtu mmoja.
And I said, yeah, you're right. It sounds arrogant to say no one except one particular individual. But if somebody comes up to me and he says to me, and I'm sitting there with my daughter, and he says to me, are you the father of that child?
Lakini ikiwa mtu atanijia na nimeketi pale na binti yangu na akaniambia, je, wewe ni baba wa mtoto huyu? Na nikamwambia ndio, mimi ni baba wa mtoto huyu.
And I say, yes, I'm the father of that child. He said, out of all the
Na akaniambia hapana, kati ya mababa wengi hawa wewe ndio baba ya huyo mtoto?
that's arrogant.
Hiyo ni kiburi.
Well, you know something, it might be arrogant, but it could also be a fact,
Unajua kwamba hiyo inaweza kuwa ni kiburi, lakini inaweza kuwa ni kweli.
right?
Kweli? Licha kwamba dada yangu huwa ananiambia kwamba ubaba ni dhana tu, lakini umama ni ukweli.
Although my sister fatherhood is motherhood is a fact.
Kwa hivyo tunaweza kuzungumzia jambo hili, lakini jambo linalolisema ni kwamba ikiwa Yesu ni Masihi, na ikiwa Yesu ni Imanueli, na ikiwa Yesu ni Yoshua, yani Yahwe Mwokozi, basi hakuna yeyote ambaye anafaa.
So we have to argue the issue, but the point that I'm making is that if Jesus is the Messiah, and if Jesus is Emmanuel, and if Jesus is the Joshua, the Savior, then no one else qualifies, right or wrong. And if he is there's no one else, right?
Ikiwa yeye ndiye muumbaji, hakuna yeyote basi. Kwa hivyo, je, naweza kukubali tu mambo haya ya uongo au lazima nifanye uamuzi?
So can I accept hodgepodge? Or must I make a What if I'm told to bow down to someone else?
Je, ikiwa nitaambiwa niweze kuinamia mtu mwingine?
Well, I have interesting news.
Ningependa kukuambia hili, katika nchi yangu ya Afrika Kusini wanaleta sheria mpya na mtaala mpya, na haya yanaenda kupitishwa katika dunia nzima, na dunia nzima inaweza kupokea.
In my country, in South Africa, they're bringing out new laws and new curricula. And these filtered throughout the whole world. The whole world is going to get it. And in our school system, we have curriculum 2005, which means that in the future, our children must be trained in all religions, say all prayers of other religions, and acknowledge the all the other religions as well.
Na katika mashule yetu kuna mitaala 2005 ambayo inasema kwamba hapo siku za usoni watoto wenu watafundishwa katika dini zote, wakisema maombi ya dini zote na kukubali miungu ya dini zingine zote.
I have a problem with that.
Nina tatizo kuhusu hili. Kwa hivyo hivi karibuni kutakuwa na mambo haya, na lazima nitasema hapana.
So I don't know, maybe there'll be the to say, I'm sorry,
Nitasema hapana, samahani, siwezi kuendelea na mambo haya.
I can't go along with that. When the fullness of time was come, God sent forth his Son, Galatians 4 verse 4.
Wakati ulipotimia, Mungu alimtuma mwanao wa kipekee. Galatia 4:4.
What happens in the 70th week?
Nini ilifanyika katika juma la 70?
That now many prophetic ways that are out there in the world, and some take these 70 and they throw it into the future, somewhere way out there, and they say that pertains to the Antichrist.
Kuna watu wengi, kuna namna nyingi ya unabii pale nje, na watu wanachukua juma hili la 70 na kuitupa katika siku za usoni pale nje, pale mbali, na wanasema kwamba inamhusu yule mpinga Kristo. Hebu fikiria kidogo.
Now hang on a second. The 70 weeks pertaining to the Jews to end to bring everlasting righteousness.
Juma la 70 linazungumzia wale Wayahudi kumaliza uasi, kuleta haki ya milele. Mambo haya yote ni ya Masihi.
Was all of it was
Haya yanamzungumzia Masihi. Baada ya zile majuma 62, Masihi
Shall Messiah be, what does it say there?
atakatiliwa mbali, sio kwa ajili yake.
But not
Inamaanisha nini?
he will die.
Atakufa, lakini sio kwa ajili yake, bali kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu.
Now
Sasa yanaanza kupendeza sasa.
it's thunderous.
Mambo ya ajabu haya. Na watu wa yule mkuu watakao kuja watauharibu mji.
City. Now we have chiasm, a beautiful about two forces at work.
Hapa tunayo chiasm. Ni chiasm ya kupendeza ikizungumzia nguvu mbili katika kazi, Masihi yule mkuu, na kuna huyu mwingine anayekuja kuharibu mji.
Messiah the first and another one who comes and destroys the city. Who is he?
Ni nani huyu?
That was the Rome.
Alikuwa Rumi. Rumi ilikuja na kuharibu mji katika mwaka wa 70.
Rome came and destroyed the city 70. So,
Kwa hivyo Masihi ataondolewa, sio kwa ajili yake, na watu wa yule mkuu watakuja na kuharibu mji na patakatifu, na mwisho itakuwa ni gharika, na baadaye ukiwa umeweza kuamriwa.
and the people of the shall destroy the city and the sanctuary, and the end of shall be the end of the determined 9 verse.
Danieli 9:26.
Then he
Baadaye yeye Ataweza kuweka agano na wengi katika juma moja.
For one. This is now Messiah,
Hii ni kuhusu Masihi na yule mkuu mwingine, Masihi tena.
That's how
Hivyo ndivyo chiasm inavyofanya. Kwa hivyo Masihi ataweza kutia agano na wengi kwa juma moja, lakini ona hili hapa, katikati ya juma hilo ataleta mwisho wa kafara na sadaka.
confirm But now
Jambo la kushangaza bwana. Je, ni namna gani ambayo Masihi atamaliza huduma ya kafara? Kwa sababu alikuwa kafara. Alikuwa kafara. Kwa hivyo katika juma hili la 70, hebu fikiria rafiki zangu, juma hili la 70 linamhusu Masihi.
Now, folks, please. That cannot
Haiwezi weka katika siku za hapo awali, kwa sababu katikati ya juma hilo,
because in the middle the middle of 7,
katikati ya 7 ni ngapi?
and how long
Je, Yesu alifanya kazi kwa miaka mingapi?
active anointing?
Alifanya kazi miaka 3.5. Na katikati ya juma hilo aliweza kuuawa, sio kwa ajili yake bali kwa ajili yetu, na akamaliza huduma ya kafara kwa sababu yeye akawa mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Ni yeye tu anayeweza kutimiliza unabii huu. Kwa hivyo, je, naweza kuitupa katika siku za usoni ama inamuhusu Kristo?
It pertains shall bring an end
Inamuhusu Kristo. Atamaliza huduma ya kafara.
one prophetic
Kuna juma moja, yani miaka 7 ya kinabii ambayo imebakia.
What is a half of 7?
Nusu ya 7 ni 3.5.
Years from the
3.5 kutoka katika mwaka wa AD 27 inatufikisha katika mwaka wa AD 31.
So we have
Na hapa tuna 27 na 3.5 na huduma ya kafara ya Wayahudi ambayo hekalu ilikuwa imesimamia ilifika mwisho, na Masihi ataondolewa, sio kwa ajili yake.
the sacrificial, which shall
Ni jambo kubwa hili.
this ancient
Unabii huu wa zamani inaeleza kabisa kuhusu Yesu na hakuna yeyote, hata kwa aibu ya viongozi wengi wa dini ulimwenguni.
to the disgust 70th week,
Juma la 70, 31 AD Yesu anakufa na kuna baki miaka 3.5.
70 weeks were
Miaka 70. Haya yalikuwa ya Wayahudi. Na nini kilifanyika katika mwaka wa 34 AD? Yesu Kristo aliwaambia Wayahudi, hasa katika wanafunzi wake, nenda kwanza katika wana wapotevu wa Israeli.
Israel.
Waendee kwanza wana wapotevu wa Israeli. Hakuwakataa hata alipokufa. Aliwaambia nendeni kwanza kwa wana wapotevu wa Israeli. Kwa hivyo wakafanya kazi miongoni mwa Wayahudi. Na katika mwaka wa 34 AD kukatokea jambo. Jambo likatokea. Wakampiga mawe Stefano. Wakampiga mawe Stefano na Wakristo wakakimbia. Na nani alikuwa anawatesa? Nani aliyetumwa wafuate? Ni Paulo. Paulo akapokea maono na akafanywa kuwa mitume kwa ajili ya mataifa. Petero akaweza kupokea maono, akaona gunia likishuka limejaa vitu vichafu, na akatumwa kwenda kwa Kornelio yule mataifa. Akamwambia Kornelio kwamba Mungu amenionyesha katika maono kwamba nisimuite mtu yoyote kuwa mchafu.
Or impure.
Unajua kwamba anaambia kwamba ni kinyume na sheria Myahudi kushiriki na mataifa, lakini Mungu amenionyesha kwamba anaweza kuja kwako. Hadi 34 Stefano anapigwa mawe, na amri kwamba ujumbe lazima uweze kuchukuliwa na Wayahudi unafikia mwisho, na wa mataifa wanapokea ujumbe na wanahubiri Kristo aliyefufuka. Jambo la kufurahisha. Na Wayahudi ambao wanataka kuingizwa katika mzabibu wanaweza kuingizwa kwa kumkubali Yesu Kristo kama mwokozi wake na hivyo kuwa Mkristo. Na ikiwa ndani ya Kristo, basi nyinyi ni mbegu ya Abrahamu. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi. Yesu Kristo akasulubishwa kwa wakati ule uliotabiriwa, na kwa wakati jinsi ulivyotabiriwa ikaweza kutokea. Na katikati ya juma hilo Yesu Kristo akasulubishwa, lakini muda na mlango wa rehema ulikuwa wazi hadi walipomkataa Kristo Na sio Kristo tu, hata wafuasi wake. Kulingana na unabii wa Danieli, agano na Wayahudi ungefikia mwisho, na hivyo basi wangeweza kuingizwa katika mzabibu. Wakahubiri, wakakataliwa. Na hapa katika mlango wa kondoo, hapa ndipo walipomleta na wakamsulubisha Mwokozi. Walimtaka kama mfalme wao na walitaka awaharibu Warumi, lakini alikuja kuharibu dhambi.
Yet it was
Mimi ndiye niliyemfundisha Efraimu kutembea, nikawashika mkononi, lakini hawakutambua kuwa mimi niliyewaponya.
Hosea 11.
Nikawaongoza kwa kamba za upendo na huruma, nikawalisha. Je, nitakuachaje ewe
Efraimu?
Jerusalem, Jerusalem? Je, ni mara ngapi nimetaka kukusanya katika mbawa zangu sawa na kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hukutaka. Hivyo basi nyumba yako imeweza kuachwa ukiwa. Wakati ambapo walikuwa ndio wabebaji wa Injili ungefikia mwisho. Na alipoikaribia Yerusalemu, akaulilia mji, akalilia, ikiwa ungejua katika siku hii yapasayo amani, lakini amefichwa kutoka kwako. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mioyo migumu. Siku zitakujia juu yako ambayo adui zako watakuzunguka upande upande, na watakuharibu hadi chini, na watoto wako, na hawataacha jiwe moja juu ya lingine. Luka 19 ilifanyika.
Look, your
Tazama, nyumba yako imeachwa ukiwa. Kwa hivyo Injili ikabezwa kubebwa na wa mataifa. Ukiwa unamaanisha nini? Je, unamaanisha kwamba kuna jambo limebakia? Inamaanisha hamna chochote, hamna chochote, hamna chochote. Katikati ya juma hilo, Kristo Masihi atamaliza huduma ya kafara. Na katika fungu hili tunapata kwamba Masihi angekufa, na katika siku ya 14 mwezi wa kwanza wa Wayahudi hadi 31, na kila kitu iliweza kutimizwa na Yesu Kristo. Angalia hapa. Biblia inasema katika Marko 14:38 kwamba pazia ikaweza kupasuliwa kutoka juu hadi chini. Sio kutoka chini hadi juu, kutoka juu hadi chini. Nani aliyeipasua? Mungu ndiye aliyeipasua. Aliipasua. Alipopasua pazia hili, njia kuingia mahali patakatifu mno palifunguliwa. Na hivyo basi Myahudi yeyote angetazama patakatifu na kuishi. Kwa nini? Kwa sababu huduma ya kafara ulifikia mwisho. Fikiria, Yesu Kristo anatimiza huduma ya kafara, kwa sababu kupitia kafara moja ameweza kuweka yote kuwa timilifu. Kafara moja. Je, ikiwa nitajenga hekalu lingine na kutoa kafara sana, nitakuwa namaanisha nini? Nitamaanisha kwamba Kristo hakutolewa kafara na hakuweza kutimiza yote. Ikiwa wanataka kujenga hekalu nyingine waijenge, lakini sio kutoka kwa Mungu. Je, unanielewa kuhusu hili? Kwa hivyo pasia la hekalu ikaweza kupasuliwa kutoka juu hadi chini. Tazama, pasia la hekalu ikapasuliwa kutoka juu hadi chini. Mungu alitaka liandikwe. Kwa hivyo kulingana na unabii wa Danieli, agano na Wayahudi ungefikia mwisho hadi 34 katika mwisho wa juma la 70. Na huwezi tupa juma la 70 kwenda katika siku za usoni, kwa sababu huduma wa kafara ulimalizwa na Yesu peke yake. Kwa hivyo inaingiana kabisa. AD 34 na Stefano akapigwa mawe na Wayahudi wakakataa Injili na ikawaendea mataifa. Wagalatia 3:29 inasema, ikiwa nyinyi mmo ndani ya Kristo, basi nyinyi ni wazao wa Abrahamu na wale wenye kurithi sawasawa na ahadi. Kwa hivyo yeyote ambaye anamkubali Yesu Kristo ni wa uzao wa Abrahamu. Kwa sababu Paulo anasema kwamba mbegu hili inamzungumzia Kristo na hakuna yeyote yule.
Haijalishi tohara au kutotairiwa.
Inahitaji tu kukubali Kristo na amani kwa wote wanaofuata sheria hii na Israeli ya Mungu.
Yeye ambaye anampokea Kristo. Kwa hivyo napenda Wayahudi na nina marafiki zangu wengi Wayahudi, na nawaombea sana na moyo wangu wote kwamba wakubali Injili. Na naamini kwamba kuna Wayahudi wengi hapa.
Siwashutumu.
Nazungumzia tu unabii ambao unamzungumzia Yesu. Na akaniambia hadi siku 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Kuna mengi kuhusu unabii huu. Kutakasa patakatifu ilikuwa ni namna ya Wayahudi, ilikuwa ni siku ya hukumu, na hivyo basi inazungumzia siku ya hukumu katika mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia,
Unabii huu ungefikia kikomo siku zile 2300.
na baadaye kukaja umilele. Tunajua kwamba dunia hii iliwahi hukumiwa na ikaharibiwa kwa gharika, na yeyote ambaye hakuwa ndani ya safina aliweza kufa. Na kwa namna hiyo, yachunguzeni maandiko matakatifu mkidhani kwamba ndani yake mtapata uzima wa milele, na kumbe maandiko haya haya yananishuhudia. Yohana 5:39. Katika Kristo tuna uzima. Katika Kristo tunaokolewa. Katika Kristo tunapita hadi katika ufalme, na hakuna yeyote. Ikiwa tutaelewa unabii huu, kwa hivyo hatuwezi danganywa na mambo ambayo yatakujia ulimwengu. Na nataka kuwaonya watu wa nchi hii na nchi zingine zote ulimwenguni kwamba mambo haya yanaenda kufanyika. Mtumikieni Mungu na hakuna yeyote atakayepotea. Asante kwa kuja.